Kwa mtoto aliyezaliwa tarehe 27 Agosti 2012 mpaka leo atakuwa na umri wa miaka 11 na miezi kadhaa. Kwa mujibu wa mitaala yetu ya kishule huku 255 atakuwa darasa la 3 au la 4 hivi. Ndio umri alioishi Luka Modric pale Santiago Bernabeu. Nakumbuka Luka akiwa pale Tottenham Hotspur chini ya mzee wetu Harry Redknapp. Alikuwa sambamba na mastaa wengine kama Benoit Assou-Ekotto, Niko Kranjcar, Rafael van der Vaart na wengineo, ambapo walitoa upinzani mkali sana kwenye zile mbio za top 6 pale EPL, Barclays Premier League kwa wakati huo. Kama ilivyo kawaida, pesa za Don Perez hazikuwahi kuacha kusajili mchezaji mzuri. Luka mtu mfupi alivutwa pale Santiago Bernabeu tarehe tajwa hapo juu. Ilikuwa Real Madrid iliyokuwa chini ya Jose Mourinho ambaye alimuunganisha Luka na mastaa wengine kama Benzema, Cristiano Ronaldo, Sergio Ramos, Mesut Ozil na wengineo wengi. Msimu wake wa kwanza Luka Modric alitajwa kama mmoja kati ya sajili mbovu kuwahi kufanyika kwenye historia ya La Liga, the worst signing of the season. Lakini Mourinho aliwaambia mashabiki, mpeni muda, mtatubu. Huu ni mwaka wa 11 sasa na Luka Modric anatajwa kama mmoja kati ya viungo bora zaidi kuwahi kuvaa jezi za timu hiyo, akitwaa mataji yote kwa ngazi ya klabu na tuzo binafsi ikiwemo Ballon d'Or ya mwaka 2018. Mourinho: ni fahari kwangu kuona mchezaji aliyemleta na akaonekana hana hadhi ya kuichezea Real Madrid akiendelea kuwepo pale kwa miaka 12, 13 au 14 zaidi. Anyways, akiwa na umri wa miaka 38, Luka Modric anataka kubaki Real Madrid kwa msimu mwingine zaidi. Vijana wa kileo wanakuambia ya kwamba moja kati ya talenti ambazo zinazeeka zikiwa na utamu wake ni Luka Modric, mzee wa vibao, wengi humuita mtakatifu huyo. Babu anayewafundisha vijana jinsi ya kutumia hata mguu ambao hautumii kupiga pasi na ikafika pale ambako unahitaji ifike, kwa maana namna ya kuweza kuutiisha mpira, kuupelekesha mpira vile ambavyo wewe unataka na sivyo ambavyo mpira unavyotaka.